Lakini tukasema kwamba hii wizara imetengenezwa kama inatetea watoto, kuna vitu vinaitwa mabaraza ya watoto. Hilo ni eneo lingine, tutaenda kulifuatilia siku nyingine. Nimeambiwa kuna mwalimu hapa wa shule ya msingi Kipunguni, yuko wapi? Nitakuja huko mniambie kama mabaraza yapo. Lakini madawati ya ulinzi wa watoto mashuleni na nje ya shuleni, lazima nipite kwenye shule nikayaone. Lakini tukaambiwa ukatili hata kwenye vyuo upo. Vyuoni kule madawati ya jinsia tuliyatengenezea mwongozo, lazima nipite vyuoni nikaone. Kwa hiyo kama chuo kiko mtaani, tutakutana wapi? Mtaani. Tutakutana site. Alafu site sasa inaweza kuwa ni nyumbani kwako, kwa sababu tukikukuta umemkatili mtoto nyumbani, tutakutania nyumbani kwako. Tanzania oye! Lakini sasa vikundi vya wajane ni eneo letu, viko kwenye jamii, lazima tuvitafute, tuvione. Kama tu kanisani tutakutana, misikitini tutakutana, madrasa. Nilikuwa madrasa siku moja kule Mbezi, kuna watoto kule, lazima nikaone, kwa sababu sasa hivi baadhi ya viongozi wa dini wameingiwa na shetani, wanafanya mambo ya ajabu, na nyinyi ni mashahidi. Wanataka kuumiza heshima ya viongozi wema waliotulea miaka yote tangu tuko wadogo. Lazima tukawakemee. Tutakutana huko huko. Kwa hiyo mimi ni mtu wa chochoro kwa chochoro. Ndiyo maana tukatengeneza na SMAUJATA, kwa sababu tunajua maafisa maendeleo wetu ni wachache, serikali inaendelea kuajiri, na afisa ustawi ni wachache. Tufanyeje vita ya jamii? Askari wa kwanza ni jamii mwenyewe. SMAUJATA,
Kataa ukatili, wewe ni shujaa.
Hawa. Kwa hiyo swala hili ni zaidi ya kuongeongea, ni swala la uwezeshaji kinini? Kiuchumi. Na hapa nimefurahi, nimesikia hizi takwimu za uwezeshaji wanawake kiuchumi, vijana na walemavu. Hizi milioni hapa umezisema ni za kutosha, 587. Ni kazi nzuri ambayo Rais Samia Suluhu anafanya, na ni ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kwamba na tuwawezeshe wananchi kiuchumi.